nafasi. Lakini pia pale pana form maalum. Tuna sadaka ya mbegu kwa wale ambao wangependa kupanda mbegu yao au kutoa sadaka ya mbegu. Tuna kazi kubwa ya kurekebisha mambo ya sound system, lakini pia mambo ya tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano, na tuna huduma kubwa ambayo tunazungumza na dunia kila siku, na dunia katika upana wake, hasa wenzetu wale ambao wako Darfur, wako Saudi Arabia, wako wengine Maka, wengine wako mahali mahali ambako wanatusikia na wanapokea Injili na dunia nzima katika upana wake. Lakini kuna mambo ambayo tunategemea kuyabadilisha hapa na kuyaboresha, na tuko kwenye maboresho makubwa ili tuweze kuifikia dunia vizuri. Kwa hiyo ninyi mnaonisikiliza mlioko hapa, lakini wale wanaotusikiliza wakiwa mahali mahali duniani, pale nje pale barazani pana fomu na unaweza ukatoa sadaka yako ya mbegu. Unachukua tu, unaahidi kiasi ambacho unasikia kutoa. Tunahitaji fedha nyingi sana, lakini tunamwamini Mungu. Tunataka kurekebisha mafundisho ya Sunday School, madarasa ya Sunday School, na tunategemea pia kufanya maboresho ya mambo kadhaa katika mfumo wa urushaji wa matangazo, wa mahubiri na ibada zetu. Kwa hivyo ninawakaribisha wale mlioko hapa, ibada inapoisha utakwenda pale, utakutana na wazee wa kanisa na unaweza ukaandikisha ukaweka nadhiri yako, na najua Mungu atakusaidia ili uweze kutimiza. Ni sadaka ya mbegu ambayo unaweza ukapanda. Pana fomu, pana kadi maalum, kuna kadi ya milioni 1, kuna kadi ya 500,000, kuna kadi ya 200,000, kuna kadi ya 100,000, kuna kadi ya 50,000, kuna kadi ya kiasi chochote ambayo haikuandikwa, empty card, ambayo unaweza ukaweka kiwango kile ambacho unasikia kufanya. Kwa hiyo zitakuwa pale mlangoni, na nakuomba usikie kufanya hivyo pamoja nasi. Na wale walioko mbali, walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko mataifa mbalimbali duniani, wengi wao tumeshiriki pamoja na tumeendelea kupokea ahadi pamoja na sadaka zao wanazotoa kwa ajili ya kazi hii ya maboresho. Tukizungumzia maboresho, tuna maana kubwa na pana ya kuhakikisha kwamba tunatamani ibada zetu ziwe classic, ziwe ibada za viwango, za viwango kwa sisi tunaoabudu hapa live, lakini kwa viwango kwa wale wanaotusikia ama kwa radio au kwa njia ya YouTube. Na huko mbele tunategemea pia kuwa na television ya diocese ambayo pia bado tutapata nafasi ya kutumia pia television. Kwa hiyo tunakwenda katika masafa ambayo tunatamani kwamba tufike mahali pakuwa na ibada ya utulivu inayofahamika, na tusingetamani. Kuna vifaa vingi vya kuchuja saundi tumeichukua, tumenunua vyombo hivi kutoka Ufaransa, na tuliwachukua watu kutoka Ufaransa wakapima pressure ya kanisa, wakatusaidia ili tunapoabudu pia tusipate uziwi. Unaweza ukaja kanisani lakini ukajikuta unatengeneza matatizo mengine. Kwa hiyo tunajaribu control sound system yetu vizuri, lakini bado kuna vifaa ambavyo tunavitegemea viweze kusaidia kuchuja sauti yetu vizuri, kucontrol umeme, kucontrol frequency, kuhakikisha kwamba tunafika hapa tunaabudu na watu wanabaki na afya zao. Hebu punga mkono wako kama unanisikia sawa sawa. Lakini tunategemea kuwa na flat screens kubwa, sio hizi. Hizi zinahitajika kuondoka hapa immediately, haraka sana. Lakini tunategemea kuweka flat screens kubwa sana sana, na moja inagharimu milioni 250. Flat screen moja upande huu milioni 250 na pale milioni 500 tu hapa juu. Na tunamwamini Mungu wetu tunayemwabudu ya kwamba atafanya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mimi ni mwalimu wa religious economy na imani yangu ni more demand more supply. Are we together? More demand more supply. Yaani hatuwezi kwenda na vitu kama hivi. Kwanza nikisimama hapa hivi, mtu aliye na kisukari aliyeko pale nyuma ananiona kama chelewa. Yaani hawezi kujua kama yule ni mtu au ni chelewa. Naonekana kwa mbali kwa sababu macho ya watu wengi yamefifia, na kuna wazee Ambao wanahitajika wakifika pia waweze kuona mwendelezo wa ibada. Lakini tunategemea pia kuwa na maandiko wakati mhubiri anapotamka neno linapita kule kwenye flat screen na unaliona kila neno ambalo linatamkwa wakati mhubiri anafundisha linaandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Hizo mashine na utaratibu wote tunategemea kuhakikisha tunarekebisha. Kwa hiyo nina mwaka mmoja kwenye ushirika huu, lakini tangu nimepangwa hapa nakazana kutengeneza ibada. Yaani bado kile kiwango cha ibada ifike mahali ambako ninatamani na kuona ndani yangu, bado sijafika hata nusu. Punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo hapa tulipo tuna mpango wa kuhama. Mwambie jirani yako tuna mpango wa kuhama. Kiwango tulicho nacho ni kidogo mno. Tunaona watu huko mikoani wanasifu Kijitonyama. Hapa hatujafika Kijitonyama ile tunayotamani kufika. Tungempigia Bwana makofi mengi kabisa. Kwa hiyo nitakuomba sana sana tafadhali ungane pamoja nasi na uweze kuchukua fomu pale. Na mimi nilivyokuwa naongea hapa najua ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekuambia cha kutoa. Nimesema kuna kadi ya 1,000,000, kuna kadi ya 500,000, kuna kadi ya 200,000, kuna kadi ya 100,000, kuna kadi ya 50,000, kuna kadi ambayo ni empty unayoweza kuandika. Kwa hiyo ibada ikiisha, pita pale, chukua hiyo kadi, alafu Mungu atatenda kitu katika maisha yako, ili na wewe uwe umeweka alama. Tunapozungumzia hapa, tuna mafeni kama yale pale still yanapiga kelele, ni ya kubadilisha. Kuna vitu vingi ambavyo tunatamani mtu akiingia kanisani kuwe na sound silent ambayo haiumizi, hakuna miwangu miwangu kama hii ambayo wakati mwingine unaweza ukaifeel, lakini pia kuwa na ibada iliyotulia. Yaani kuna kitu nakiona na najua saa itafika macho yako yataona. Wangapi wanasema macho yangu yataona? Kwa kweli sasa hivi tuna watu ambao wanaabudu pamoja nasi ile siku za kusifu na kuabudu, wanatoka Arusha na Moshi kwa ndege, wanakuja Jumapili wanaabudu na wanaondoka, wanapanda ndege, wanarudi Arusha na Moshi. Hapa Moshi na Arusha watu wamekuja hapa. Sasa tunataka na wa Mbeya na wapande ndege waje hapa, na wa Mwanza wapande, na wa Kenya kutoka Nairobi waje hapo waabudu Jumapili, alafu wakimaliza wanaondoka kwenye madhehebu yao na kwa mapadri wao na kwa masista zao na kwa wachungaji wao huko wanakokwenda. Ndicho kiwango tunachotegemea kufika. Wanaoelewa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Ibada. Na kwa nini tunatengeneza ibada? Tunatengeneza ibada kwa sababu imeandikwa, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ibada yenye uchaji ndani yake kutatoka maarifa, na maarifa yatawafungua watu spiritually, economically. Na cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, nitaanzia mstari wa 10 mpaka wa 22. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Na huyo bwana vyombo, kama ungeongeza bezi tu, bezi, yani sio unaongezea sauti ya no, naona sauti haijakaa vizuri hapa. Na mimi natangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Naomba kurudia mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe, katika uzao wako, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kuimimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri, Yakobo akaweka nadhiri, Yakobo akaweka nadhiri, akasema. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Naomba nirudie tena uisikilize nadhiri. Nami nikirudi kwa amani katika nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Atakuwa. Nadhiri na neno nita. Bwana atakuwa Mungu wangu. Na hili jiwe nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Tafadhali soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo pia mlango wa 32. Mwanzo 32 mstari wa 9 mpaka wa 12. Mwanzo 32 mstari wa 9 mpaka wa 12. Mwanzo 32:9 mpaka 12. Neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Maana nalivuka mto huo wa Yordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe nafsi yangu na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi nalimwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitakufanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Mimi, mstari wa 10, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordan, maana nalivuka mto huo wa Yordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, na lihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Wewe ni Mungu, unaishi, unamiliki na kutawala. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Mungu wa rehema, upende kusema na kanisa lako waziwazi, useme nasi katika nyumba hii, wabariki watoto wako kwa neno lako. Nasi tunazivunja kazi zote na hila zote za kuzimu na mamlaka za giza na mapepo na maroho ya uasi kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Baba, tunauliza Roho wako Mtakatifu katika hekima yote na maarifa na ufahamu, na upende kusema nasi, ufungue masikio yetu ya ndani, useme nasi waziwazi, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tulikuwa na somo lililopita hapa katika siku kadhaa. Alifundisha sana Engineer Tumainieli Mbwambo kutoka Arusha juu ya nguvu iliyopo katika kuondoa nadhiri, nguvu ya Mungu au nguvu ya baraka iliyopo katika kuondoa nadhiri. Na kwa kweli alizungumza juu ya kuondoa nadhiri, na tulikuwa tukishirikiana pamoja mpaka tukamaliza, tukatoa na sadaka na tukafanya na maombi ya toba, na it was very powerful. Ilikuwa nzuri sana na Mungu alisema na mioyo yetu. Na mimi ni mwalimu wa nadhiri pia, wa somo la nadhiri, lakini mimi nitafundisha kipengele cha nguvu ya kuweka. Ndugu yangu alifundisha kuondoa, mimi nazungumza kuweka, umuhimu wa kuweka nadhiri au nguvu ya kuweka nadhiri. Na asubuhi nilianza kufundisha, siwezi kurudia yale ambayo nimefundisha asubuhi. Nitakuomba upitie kwenye library yetu ya YouTube uweze kuona yale ambayo nimezungumza asubuhi, ya kwamba dunia nzima inajawa na nadhiri. Na tulisema nadhiri ni kiapo au ahadi ambayo mtu anaweza akaweka kwenye maisha yake kwa wakati fulani, ama anapopitia jambo gumu, ama anapobadilishwa anwani. Na kazi ya nadhiri pia kubwa ni kubadilisha anwani. Kazi kubwa ya nadhiri duniani ni kubadilisha anwani ya mtu. Hakuna namna ambavyo anwani yako inaweza kubadilika wakati mwingine nje ya nadhiri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na dunia inaongozwa na nadhiri. Na kuna watu wengine ambao wanaweza wakaelewa kile ambacho ninazungumza kwa sababu tuna mapito ya tofauti. Kila mtu ana mapito ya kwake na kila mtu ana namna ambavyo Mungu amempitisha katika maisha yake. Na nadhiri inaungana sana na maono ambayo mtu amebeba katika maisha yake ya kawaida. Na ninajua ya kwamba utapata kuelewa mambo machache. Tulizungumza sana juu ya kuondoa nadhiri, na kwa kweli ukiweka nadhiri lazima uiondoe. Na with no doubt Mungu alisema nasi kwa ishara, kwa dalili na kwa ajabu. Na kwa kweli engineer alitubariki sana. Sasa ninataka kuzungumza juu ya kuweka nadhiri, nguvu iliyopo katika kuweka nadhiri, baraka za Mungu zinazoambatana na kuweka nadhiri, na namna ambavyo nadhiri imejawa dunia, na namna ambavyo maisha ya mtu au maisha ya kawaida yamezungukwa na nadhiri. Asubuhi nilizungumza kuanzia nadhiri alizoweka Yesu katika kitabu cha Agano Jipya, habari za Petro na mambo mengine ambayo sitaweza kuyarudia hapa, lakini kabla sija summarize somo hili pale mwishoni kuna mambo ambayo nitaongea yanayohusiana na hayo. Na asubuhi tuliangalia course outline yetu ya mambo machache. Nataka kumwangalia Petro katika Agano Jipya, maisha ya Yesu mwenyewe katika Agano Jipya, maisha ya kanisa, wachungaji na mapadri wanaotembea na nadhiri zao. Lakini nataka kuangalia nadhiri ya Samsoni, nadhiri ya Yefta, nadhiri ya Hana, nadhiri ya Yakobo, nadhiri ya Rebeka aliposema nitakwenda na mtu huyu. Lakini pia wapo wengine katika kitabu cha Agano Jipya waliotunza nadhiri, waliosimama kina Simeon, waliokaa katika hekalu wakaweka nadhiri ya kwamba hawatakufa mpaka watakapomuona Kristo Bwana. Na Simeon alikuwa mtu mzima wa miaka mingi, lakini kwa sababu alikuwa ana nadhiri ya kumsubiri Kristo hakufa, aliishi mpaka alipomuona Bwana. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo tapenda kuangalia, na jioni ya leo tunazungumza juu ya nadhiri ya Yakobo. Na kwa taarifa yako, ninafundisha, sihubiri. Punga mkono wako pamoja nami. Kwa ile amsha haipo leo. Wewe ukae kistaarabu tu kama uko bungeni. Ukisikia kupiga makofi unapiga yale ya kiwaziri ya kistaafu. Punga mkono wako tena pamoja nami. Kwa hiyo just relax, nafundisha. Hello. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kufundisha hapa, nazungumza juu ya nadhiri ya Yakobo. Jioni ya leo tunazungumza juu ya nadhiri ya Yakobo na namna ambavyo Yakobo aliweka nadhiri na namna ambavyo nadhiri aliyoweka Yakobo imesababisha taifa la Israeli kuwepo leo.
Na kuna mambo ambayo kama asingeweka nadhiri angeweza akaishi katika maisha ya taabu. Na ijapokuwa alibeba baraka, lakini aliweka nadhiri. Yakobo ni mtoto wa Isaka, na Isaka ni mtoto wa Ibrahim, na Ibrahimu aliyeitwa na Mungu kwa habari ya baraka. Isaka alimbariki Yakobo. Yakobo na ndugu yake Esau wakagombana kama mnavyofahamu, na akatoka katika nyumba ya Isaka babaye, akaondoka kwa ushauri wa Rebeka, na Rebeka mama yake akamwambia uende kwa Laban mjomba wako. Biblia ninayosoma inaniambia Yakobo akaondoka. Alipokuwa anakwenda kwa Laban, akafika mahali fulani, mahali fulani ambako alipofika hapo mahali fulani, jua lilizama. Jua lilizama wakati hajafikia kwa mjomba wake, na giza likamkuta hapo, na akalala hapo mahali fulani. Hakulalia godoro la Dodoma, hakupata mto mzuri wa kulala, hakuwa na comfortability, hakuwa comfortable hapo, hakuwa mahali pazuri, alilalia jiwe. Na Biblia inasema akiwa amelalia jiwe, akiwa mahali fulani, akiwa amechoka na kukata tamaa, ana mashaka na mahangaiko, anafikiria kwamba kile kitu ambacho amekifanya ndani yake labda kinamletea mashtaka, na amevunjika moyo na amekata tamaa na amefika mahali fulani. Ninajua nimewahi kufundisha juu ya mahali fulani, ya kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna wakati fulani unafika mahali fulani ambako kila kitu ukiona unaona ni black, unaona giza, unaona hauna matumaini, unaona umekata tamaa, unaona hakuna mtu ambaye anakusaidia. Yakobo anakwenda kwa Laban, lakini amefika mahali fulani, ana safari kweli, kuna mahali anaenda na yeye mwenyewe anajua na kwenda kwa Laban, lakini amefika mahali fulani ambako nafsi yake imechoka, imekata tamaa, anajikuta anakosa malazi, analala, analalia jiwe. Maisha ya kawaida, katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi duniani leo, upo wakati ambao unaweza ukalalia mawe, upo wakati ambao unaweza ukalala usiku na usipate usingizi. Upo wakati wa mapito, upo wakati wa kukata tamaa, upo wakati wa maumivu na magonjwa. Na hata ninapoongea hapa, wako watu ambao tunaposema mlale salama, wala hawalali salama, maana wana maumivu katika miili yao, wana mahangaiko, wana madeni, wana mambo ambayo wanayawaza hayana matumaini katika maisha yao, wanakosa usingizi. Mimi kuna wakati nilipita mapito ambayo ni magumu sana kwangu katika maisha yangu, siwezi kusahau, lakini nilikaa zaidi ya mwaka mzima, zaidi ya mwaka mzima silali mchana wala silali usiku, silali tu, yani silali kwa sababu ya mambo ambayo nilikuwa nakutana nayo yalikuwa ni magumu kwangu. Nilikuwa natumia muda mrefu kuomba, lakini hata nikitamani nilale usingizi hauji, hauji, hauji. I don't know kwamba Mungu alikuwa anajaribu mimi leo ninaona sasa kwa nini nilipita mapito hayo yote, nikafikiri Mungu alikuwa anataka kuextend brain yangu. Yaani alikuwa ananisaidia kunipa brain ambayo ninaweza ku memorize, naweza kukumbuka pengine, sijui. Lakini najaribu kutafakari hivyo katika hali ya kujifariji. Lakini kile ambacho nazungumza, nasema kuna wakati ambao mtu anapita kipindi kigumu sana ambacho watu wanaweza, waliosoma na wewe kidato kimoja, wanakueleza mahali walikofikia. Wewe una kitu, wanakuita, wanakuonyesha mahali ambako wamefika. Wewe una kitu, unakaa tu. Wengine wamesonga wameenda, na wewe umebaki pale pale. Giza linakuja na mchana unakuja, yote kwako ni sawa tu. Hata wahuni wa Dar es Salaam walisema muhuni halali anaupisha usiku, analala ana raha gani? Kwa maana ya kwamba mawazo yake ni mawazo ya kupigana na maisha na hana malengo. Yakobo alipita kipindi hicho kigumu ambacho alilalia jiwe. Na mimi nataka nizungumze taratibu, wapendwa, tuelewane hapa. Yaani tuelewane kabla sijaendelea mbele. Ya kwamba tunapozungumza juu ya kipindi kigumu kwenye maisha ya mtu, sio laana. Inawezekana ukajaribu kuconnect mambo yako na vitu vingi, ukaonyesha, ukaweka mlolongo. Lakini Yakobo analalia jiwe na anakata tamaa na amefika mahali pa kuvunjika moyo, lakini ndani yake ana mbaraka wa kuzaa taifa la Israel, ndani yake ana mbaraka wa Ibrahim, ndani yake ana ahadi ya Ibrahim, ahadi ya Mungu, na ndani yake ana mbaraka na ametoka kubarikiwa tu, lakini akafika mahali fulani. Sasa kuna watu ambao wakifika mahali fulani ambako mbele yao kuna baraka kubwa tu, kuna neema kubwa tu, Kuna uponyaji mkubwa tu, kuna baraka kubwa tu mbele yao. Lakini wakifika mahali fulani, mara nyingi vipawa vya watu vinaishia hapo, na mtu anafika mahali anakata tamaa na anaishia hapo. Na kuna watu ambao wameishia mahali fulani. Ni maombi yangu Mungu akutoe mahali fulani, uende mpaka Harani, uende mpaka ukutane na baraka zako, na utarudi kwa njia ambayo Bwana atakurejesha nayo. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga yanayoeleweka. Haleluya. Je, upo mahali fulani? Kuna wakati wa misiba, kuna wakati wa maombolezo, kuna wakati wa kufiwa, kuna wakati wa makesi, kuna wakati wa kisirani, kuna wakati wa balaa unaweza kukupata maisha yako. Je, upo mahali fulani? Je, umelalia jiwe? Je, uko mahali ambako hauna amani, nafsi yako imechoka, imekata tamaa? Je, uko wapi? Lakini ahimidiwe Mungu, maana yake hata Biblia haitoi address ya mahali hapo. Biblia yenyewe inaandika ni mahali fulani. Na kuna wengine wakikuona mahali fulani umekwama, wanaamini maisha yako yatakuwa hapo. Waambie tafadhali, waelewe ya kwamba hapo ni mahali fulani na hauna kituo cha kukaa hapo. Hakuna permanent, hakuna maisha ya kudumu hapo ulipo. Utatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mahali fulani hatukai, mahali fulani hatujengi, mahali fulani hatuhamii. Address ulionayo leo sio ya kukaa hapo. Kwa hiyo Yakobo akafika kwenye mazingira magumu, akafikia mahali ambako tunasema alikuwa kwenye hard time, wakati mgumu. Mimi sijui, unajua huku duniani tunatofautiana jamani, tafadhali tuheshimiane tu, tukionana leo kama hivyo tusalimiane, tupeane Bwana asifiwe, kila mtu aanze zake. Lakini mahali ambako wengine tumetoka hapana ramani. Halo? Na ndio maana nakwambia ukija kanisani usimwangalie mwenzako aliyeko hapo mstaarabu mstaarabu, ana maintain poda yake, ana maintain namna alivyo, yuko kistaarabu, mwache akae kistaarabu. Lakini kuna wengine kwenye ibada tumevurugwa. Yaani tumekuja tumevurugwa, tunamhitaji Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Haleluya. Yaani kuna watu tena muongee taratibu, msizungumze sana, msisumbue watu. Kanisani hatusumbuani. Na utakapojua kwamba kanisani hatusumbuani ni kwa vile unaweza ukawa mstaarabu sana ukiwa kwenye meli unakunywa juisi, unabadilisha, unamuita waiter kule ndani, hebu niletee na juisi, ukiwa kwenye ndege lakini once mkisikia tu ndege au ukisikia tu meli imekosa mwelekeo, kila mtu anapaswa kuona namna ya kujiokoa. Life jacket hizo hapo. Nakwambia wengine badala ya kuvaa life jacket hapo inapotakiwa kuvaliwa, unakuta mwingine anavaa kama socks. Huwezi kuelewa ni namna gani ambavyo umevurugwa. Halafu usije ukafika hapo ukawaambia watu, sasa ninaomba katika hatari hii ya ndege muombe kistaarabu. Huwezi kuomba hata kistaarabu kwamba eti aombe mmoja umsikie alafu mwingine amalizie amen. Hakuna atakayemsubiri mwenzake, hata kama ni Wakatoliki na mapadri wote, utakuta kila mtu anaomba kivyake vyake. Kwa nini? Saa ya hatari imefika kwenye maisha ya mwanadamu. Punga mkono wako pamoja nami. Mahali pagumu. Nazungumzia mahali pagumu katika maisha ya mwanadamu. Kuna kipindi ambacho mtu anafika mahali pagumu. Yakobo akafika mahali pagumu. Amebeba baraka ya Ibrahim, ni kweli. Lakini alipoondoka, Yakobo alipoondoka katika nyumba ya baba yake, hakuondoka na kitu. Aliondoka na fimbo tu mkononi mwake. Na Biblia ninayosoma inaniambia akavuka mto wa Jordan na fimbo yake tu peke yake. Akaenda akafika mahali fulani, akajilaza usiku kucha, na amelalia jiwe, na theluji ya mbingu inampiga, na upepo usiku, baridi, hana blanketi la kujifunika, amekaa mahali fulani. Ndio maana nawaambia watu wengine wanasema, mchungaji, naona napita mapito magumu, nimekata tamaa. Ngoja nikuambie, haukuanzia kwako, lakini pia mahali pagumu unakopitia sio mwisho wa maisha yako. Kuna kitu fulani mbele yako na lazima kitokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nazungumza juu ya nadhiri ya Yakobo. Yakobo alipofika kwenye mazingira hayo ambayo ni magumu sana, usiku ule akiwa amelala akaona ndoto. Akaona ngazi inapanda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka juu ya ngazi, na Mungu ameketi juu ya kiti cha enzi mbinguni. Na Mungu akamwambia Yakobo katika ile ndoto, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo baba yako, ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka baba yako. Bila shaka nitakwenda pamoja nawe, kukubariki nitakubariki, nitakurudisha katika nchi hii uilalayo, nawe utakuwa taifa na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Lakini Yakobo anapokea hayo maneno kutoka kwa Mungu. Najua leo mimi ninahubiri hapa kama mchungaji Kimaro na ninajua neno la Mungu katika maisha yako, lakini unaonaje kama ni sauti ya Mungu direct ungeisikia? Bila shaka imani yako ingekuwa. Lakini Yakobo anasikia sauti ya Mungu na ana mbaraka wa Isaka baba yake, na ni mbarikiwa, sio mlaaniwa, hana mzimu wala vita vya mizimu, na amekaa mahali fulani na Mungu anasema naye kutoka mbinguni. Sijawahi kuona kitu kikubwa kama hiki alichokifanya Yakobo. Yakobo akajua hii ni tenda, Mungu ameniahidi juu ya jambo hili na mimi ninaweka nadhiri. Ndipo Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akiwa kwenye hard time. Na ni kwa nini nadhiri kwenye hard time? Kwa nini nadhiri? Ndio maana anasema nguvu ya kuweka nadhiri. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ukinifanikisha, ukanipa chakula nikala katika safari yangu, ukanipa mavazi nikavaa, ukanirudisha kwa amani katika nyumba ya baba yangu, mimi hakika wewe utakuwa Mungu wangu, mahali hapa nisilalapo patakuwa nyumba ya Mungu, na kila utakalonipa nitakutolea sadaka ya fungu la kumi. Nadhiri na neno nita. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa kwa nini nadhiri? Sisi tunatafsiri nadhiri kama four wheel, kama winchi. Nadhiri ni nguvu ya ziada inayokutoa mahali ulipo pa mateso, inayokupeleka kwenye maono ambayo unayaona kule mbele. Hello? Oh my God. Kila kitu kina nguvu ya ziada. Ukitembea na gari ambayo haina four wheel, kuna wakati utafika mahali unakutana na barabara zenye tope na utaweka four wheel drive na hiyo gari itapata nguvu ya kwenda zaidi. Si kwamba ilikuwa haiendi, ilikuwa inaenda, lakini inapofika mahali ambako ni hard, ni pagumu, ndipo ambako panawekwa four wheel drive na huyo dereva anaweza akafikisha gari mahali ambako anataka kwenda. Sasa kuna mikwamo mingi duniani na kuna mahali ambako unaweza ukakwama, na mahali ambako unakwama hakuna dawa ya kukutoa hapo, ni nadhiri peke yake. Nitazungumza juu ya mambo mengi na namna ambavyo nguvu ya nadhiri ni kubwa. Biblia inasema Yakobo akasema nita. Kwa nini? Nadhiri ndiyo pekee yenye uwezo wa kubadilisha anwani ya mtu. Yakobo akasema nimeambiwa juu ya anwani yangu, nimeambiwa juu ya kuzaa taifa, nimeambiwa juu ya mambo kadhaa, lakini haya yatatokeaje bila nadhiri? Kwa sababu nadhiri peke yake ndiyo inayoweza kubadilisha anwani ya mtu na ikanitoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Hebu punga mkono wako pamoja nami kama unanisikia sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye kipindi kigumu na ukavunjikia moyo kwenye kipindi kigumu na ukafia kwenye kipindi kigumu, lakini kumbe ambacho kingekutoa ni nadhiri. Wapo watu wachache ambao wanasema Mungu ukinisaidia nikifaulu mitihani yangu na nikamaliza digrii hii ya kwanza au digrii ya pili au nikafika mahali fulani ukanisaidia nikapata na kazi, nitafanya hiki na hiki na hiki. Nataka nikuambie hakuna kitu kikubwa kama hicho, kwa sababu ghafla unaposema hivyo kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kuna kitu ambacho kinatendeka, kwa sababu nadhiri yoyote ina neno nita. Sasa utanielewa sawa sawa hapo. Punga mkono wako pamoja nami, alafu msaidie kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Nafundisha juu ya nadhiri na mnadhiri, na nimefundisha asubuhi nikasema kichwa chetu kikuu kabisa kinasema nguvu ya kuweka nadhiri, na pale kwenye bracket tukaweka mnadhiri, na kila mtu anaweza akawa mnadhiri katika kile kitu ambacho anafanya. Nadhiri ni nguvu ya pekee ya kukufikisha kwenye malengo ya kwako, lakini ya kukutengenezea anwani mpya, ya kukuondoa mahali ambako umekwama au umekaa. Na nadhiri, nimerudia tena kusema, lazima inakuwa na neno nita. Katika nadhiri neno nita, nikifanikiwa nitawasomesha watoto yatima wawili au watatu, nikijenga nyumba nitakutolea Mungu kiasi fulani, nikifanya hiki nitatenda hiki. Yakobo alisema nitakujengea nyumba. Kwanza alisema mambo matatu: Wewe utakuwa Mungu wangu, wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Pili, nitakujengea nyumba mahali hapa. Alafu si hivyo peke yake, nitakutolea sadaka ya fungu la 10 katika yale utakayonibariki. Alizungumza juu ya mambo matatu yanayoweza kuandika kusema nita. Na ili anwani itokee kwenye maisha yako, hili neno nita limeijaza dunia, limeijaza dunia, limeijaza dunia. Unaweza ukabaki kama ulivyo, lakini neno hili nita limeijaza dunia. Nasema mchungaji, unasemaje? Nasema hivi, ukienda kwenye nguvu ya viapo, na asubuhi nilisema tena, kuna viapo vingi duniani na dunia inaongozwa na viapo na nadhiri. Marais wanaapa kabisa, mawaziri wanaapa, lazima waweke nadhiri. Atachaguliwa kwa kura president, lakini lazima tumpeleke National Stadium ili aape hadharani mbele ya watu na mashahidi. Na kuna vyombo vya kisheria vinavyosimamia viapo, kwa maana maisha ya mwanadamu katika kuweka anwani yoyote ile ni lazima viapo. Sasa kuna nchi zilizoendelea kama Marekani ambao hata wakimchagua rais wana tarehe yao ya tarehe 21 20 Januari ambako wanasimama kumweka au kumwapisha rais wao. Akishachaguliwa sijui Novemba hiyo, lakini ikifika Januari 20 lazima watu wasimame kwenda kumpeleka kwa ajili ya kiapo, kwenda kuapa. Sasa hawa ni Wamarekani, wanaijua hiyo siku na tarehe, wameitenga. Ni siku ambayo inaandika anwani mpya kwenye maisha yao. Inapofika wakati wa uchaguzi, wakati wa urais, anapoapishwa mara ya kwanza na kipindi cha pili, lazima aende pale. Sasa rais akienda akafika pale uwanjani na jaji mkuu yupo na mamlaka kubwa na mataifa mbalimbali na marais wenzake wenye viapo duniani wanapokuja pale kwa ajili ya kumwapisha, alafu akaambiwa aape, asiposema nita, labda akapata kigugumizi, kwa kweli hakuna president. Hata kama amechaguliwa kwa kura zote, hatutampa kuwa president. Akikataa kuapa basi, akikataa kuapa ni mwisho. Vyote vimefanyika na kampeni na kila kitu, hata kama na uchawi umefanyika, lakini akishafika pale akapata kigugumizi, hakuapa, hawezi kuwa president, hawezi kuandikiwa anwani yake. Lazima aseme nita, lazima nita kadhaa. Na sasa mimi najua nita chache, mimi sio mwanasiasa, lakini ni mchungaji mtheolojia, nafahamu nita chache za Tanzania. Nita mimi fulani bin fulani, ninaapa kuwa nitaihifadhi katiba, nitaitetea katiba, nitailinda katiba, nitailinda, nitaitetea, nitaihifadhi. Haya ni maneno matatu ambayo uwe mbunge, uwe diwani, umeteuliwa na president, uwe rais mwenyewe, uwe jaji yoyote, uwe minister, waziri, lazima useme nitaihifadhi, nitailinda, nitaitetea katiba. Kwa hiyo mimi kama mtheolojia, watu hawa wote wabunge na wengine wote wameapa. Wameapa katika mambo matatu: kuihifadhi, kuilinda na kuitetea katiba. Wanapofika wakati wa kuibadilisha katiba ambayo wao wameapa kuihifadhi, kuilinda na kuitetea, mtakaa vikao, kaeni na nyie. Halo? Kwa nini kila mtu anapoenda pale ana nadhiri ya kuilinda, ya kuitetea na kuihifadhi ilivyo? Inapofika wakati wa kubadilisha, mimi nataka kuchallenge dunia tu, watafute liturujia. Halo? Watafute liturujia maalum ambayo labda itawaweka kwenye kipindi cha free, yani kiwatoe kwenye nadhiri ile ya kuhifadhi, kuitetea na kuilinda, alafu wakae hapo wakiwa free fulani ambayo sasa mpaka sasa hatujajua, lakini na challenge dunia, kwa sababu huwezi kwenda bungeni wewe spika na mawaziri na wabunge mmeapa kuihifadhi, kuitetea na kuilinda katiba, halafu mkutane mseme tunaibadilisha. Nakwambia mtakaa vikao, mtaondoka. Ndani kuna kiapo na nadhiri, na ile nguvu inakuwepo tu, haiwezi kuondoka, maanake mliapa kuilinda, kuitetea na kuihifadhi.
Are we together? Na ninyi huku mnasema badilisha katiba. Sio kubadilisha, kwanza liturujia itafutwe. Kuwepo na liturujia maalum ya kwamba sasa jamani tunataka kubadilisha, lakini tulisha hapa hivi tufanyeje? Labda kama waangalie tutafanyaje, lakini vinginevyo ndio maana nchi nyingine zinabadilisha katiba, wanaweza kuingia kumwaga damu, wanaweza kuingia kwenye vita, wanaweza kuingia kwenye mipasuko mikubwa, wanaweza kuingia kwenye crisis kubwa mno. Kwa nini? Waliapa, wana nadhiri ya kulinda, kutetea na kuhifadhi. Yaani ujue mambo matatu: kulinda, wanalinda, alafu wanatetea, alafu wanahifadhi. Alafu wafike hapo useme tuna waraka maalum tunataka kubadilisha. Kipi tunataka kubadilisha? Kwa hiyo kuna shida hapo ambayo ni ya wazi. Sio nchi ya Tanzania peke yake, dunia nzima lazima wape kwa katiba ya nchi, lazima wape, kwa sababu hicho ndicho kitu pekee cha juu katika kiapo ambacho kinaongoza nchi, kinaongoza taasisi, kinaongoza. Hata mimi ninasimama katika kuapa kuwa mchungaji, lazima pia na sisi tuna kanuni zetu ambazo tunaapa nazo. Tunasimama katika mazingira yale yale ambayo tunasema katika hiki tunaweka nadhiri. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Ulienda ukiwa na anwani ya rais mteule wa Marekani. Ukitoka baada ya kusema nita, hapo hapo umebadilishwa ni president. Ukienda ni waziri mteule. Unapoondoka baada ya kusema nita, tayari wewe ni waziri. Ukienda ni mbunge mteule. Ukiondoka baada ya kusema, ukishasema nita, hapo hapo anwani yako imebadilishwa, unaitwa mbunge na unatangazwa kuwa mbunge. Umetoka nyumbani na bibi harusi, umetumia muda wa masaa 10, 12 pengine ya nusu siku ya kujiremba saluni. Amekuja hapa na tarumbeta zile za mzee Hoza au tarumbeta za jeshi, kuna perfume mpaka hapa madhabahuni, na mimi niko hapa. Huko kujipamba kwako na sherehe, hata kama unamaliza kufunga ndoa hapa kwenye madhabahu na sherehe yako ni South Africa, mimi niko hapa, nimepewa mamlaka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia viapo. Nina license ya Jamhuri ya Muungano kama msajili wa ndoa. Nina mamlaka niliyopewa na kanisa, nina mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Lolote mnalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Sasa ukiwa hapa, haitokei kubadilishwa anwani yako kuitwa Mrs fulani. Hakuna machalari, hakuna ndafu, hakuna keki, hakuna sherehe mpaka uje uniambie nita. Hapa lazima useme nita. Halo? Mahari yameshatolewa, kila kitu, na saluni umeshatoka. Neno la mwisho ili ubadilishwe kutoka kwenye hard time, yaani wewe kijana uondoke kwenye ukapera wa kulala mwenyewe kama nyoka ili utoke hapo, uondoke kabisa, yani mpaka na mama yako na baba yako wakupigie makofi. Zamani ulikuwa ukichelewa utaeleza ulikolala, lakini siku hiyo wanakupigia na vigelegele vya kusindikiza kwenda kulala. Only nita. Only nita. Ufike hapa uweke nadhiri, nakubali. Nitakuwa na huyu tu, sintabadilisha, sintafanya hiki. Unasimama hapa unasema ninamkubali, ninampokea fulani, tangu leo hii niwe pamoja nao, nitakufariji, nitakutuliza, nitakuheshimu, nitakutumikia mpaka kifo kitakapokutenganisha kulingana na ahadi. Sasa ufike hapa, weka bigiji mdomoni au maji unune, nakwambia unaondoka, haijalishi una kucha za bandia, kwenu utakwenda kuzingolea. Halo? Nataka kuzungumza nini? Nadhiri na maisha. Nadhiri na maisha ya mtu. Umekuwa padri, umesoma philosophy miaka 5, umesoma theology miaka 7, umekuwa mchungaji mtheolojia, umesoma theology miaka 5, umepasi kabisa masomo yote ya theology, umefaulu. Haujawa mchungaji, haujawa padri bado. Umeteuliwa na papa. Papa anaandika barua kutoka Rome Italy, anatuma kwenye diocese kwa kardinali kwamba fulani nimemteua kuwa askofu. Barua ya uteuzi wa papa ipo. Sawa, haitabadilisha anwani yako mpaka uende kwenye nadhiri. Uwape.
Kwa hiyo tutakuandalia ibada baada ya kumaliza masomo yako ya theology, tutakuandalia ibada. Utakwenda kwenye ibada kama mtu wa kawaida. Hata mimi nilikwenda kwenye ibada kama mtu wa kawaida. Kengele inagongwa, askofu anavaa majoho, wachungaji wanavaa majoho, unaondoka. Unaondoka pale, kuna vifaa, vitu vingine sikupewa. Navaa tu joho lako nyeupe hapo, unaondoka kama mshumaa katikati ya watu hao mpaka unafika. Ibada inaanza, mahubiri yanafanyika masaa na masaa na masaa. Baadaye hautaitwa mchungaji, hautaitwa padri mpaka useme nita. Na hapo unaapishwa, unaulizwa, unakubali kupokea wito huu mtakatifu, na utasimama, utahubiri neno la Mungu kwa usahihi, utawatetea, utawalinda na kuwasaidia wanyonge, utafanya hivi, utakubali kutumwa na kanisa mahali popote utakapotumwa, ndio unasema ndio na Mungu anisaidie. Kiapo kingine kama cha wachungaji na mapadri, nasema ndio nikikumbuka siku ya mwisho. Ni kiapo cha milele. Hiki cha siasa ni cha miaka 5, cha miaka 10. Sisi cha kwetu ni cha milele. Cha ndoa ni kifo, kitakapotenganisha kinaishia kwenye kifo. Kwa hiyo mimi nina kiapo cha viapo viwili, na kiapo cha ndoa kinachotenganisha na kaburi, na kiapo cha milele kitakachosimama nacho mbele za Bwana. Kwa hiyo mniombee wapendwa, shughuli ipo. Lakini baada ya hapo ukishasema nita, ukifika pale ukamwambia askofu na hapana, au padri akasema, na mnapewa nafasi. Wengine mapadri nafurahi sana liturujia yao, wanalala chini sakafuni, wanainama kifudifudi, wanaambiwa tafakarini, tafakarini kabla hamjajibu. Wanakaa muda mrefu, zinaimbwa nyimbo hapo, wanakaa, wanasimama, wanaulizwa tena. Akisema hapana au akashindwa kujibu, huyo anarudishwa kwanza seminarini, aende akatulie kwanza, hata kuwa padri kwa wakati huo. Kwa nini? Neno nadhiri, nita. Kwa Yakobo alisema jambo kubwa sana. Na ukishasema nita, hapo hapo unavalishwa vifaa vya kichungaji, stola, unapewa mamlaka. Na askofu anasimama anasema huyu ni padri, huyu ni mchungaji. Tangu leo anaruhusiwa kutoa sakramenti ya meza ya Bwana, anaruhusiwa kubatiza, anaruhusiwa kufanya huduma za kichungaji. Na hapo hapo unabadilika. Uliingia ukiwa mtu wa kawaida, unatoka una anwani mchungaji. Haleluya. Uliingia ukiwa unaitwa Betty, ukitoka Mrs. Peter, Mrs. Jacob, Mrs. Freddy, Mr. Uliingia pale kama muuni tu kanisani, hapo umeenda tu. Anakuta wewe Freddy, hai. Lakini hapo ghafla anwani imebadilika. Kwa maneno machache tu, Mr. Na mchungaji anasimama anasema natangaza na ijulikane hivi leo. Yaani ukisikia anatangaza na ijulikane hivi leo, ni ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho unatangaziwa na ijulikane hivi leo ya kwamba huyu na huyu ni mume na mke tangu leo. Tungempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa nini? Nadhiri. Aliingia hapo akiwa mtu wa kawaida, anaondoka na anwani nyingine. Yakobo aliweka nadhiri, akamwambia Mungu, ukinibariki nita. Biblia inasema kwa maneno yale mbingu zikaenda pamoja naye, kwa sababu tangu hapo mamlaka ya kubadilisha anwani inatenda kazi na huyo mtu. Biblia inasema nguvu ya Mungu ikaenda pamoja naye, akaenda nyumbani kwa mjomba wake Laban. Alipofika nyumbani kwa Laban, nadhiri ya mtu aliyesema nita inaweza ikabariki wengine. Alipofika nyumbani kwa Laban, nataka nikuambie nadhiri yake ilibariki wengine. Na kama ningekuwa nazungumza na mapadri na wachungaji hapa, ningewaambia kuna namna ambavyo ukasimama katika utakatifu kwa nadhiri yako, wengine watabarikiwa katika nadhiri ambayo unatembea nayo. Washindi wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Nadhiri ya Yakobo alipomwambia Mungu, ukinibariki kanipa chakula nikala na mavazi nikavaa. Alipoingia kwenye kampuni ya ufugaji wa mjomba wake anaitwa Laban, Biblia inasema ghafla ndama wakaongezeka, mbuzi wakaongezeka, ng'ombe wakaongezeka, vitu vikaongezeka, mpaka Laban akasema kwa kuja kwako Yakobo nimebarikiwa. Sasa mwisho Yakobo ana nadhiri, akamwambia Laban, isiwe tabu, mara tatu tumekubaliana juu ya mshahara, umenibadilishia mshahara wangu miaka 15 ya 14, miaka 7 ya Lea, miaka 7 ya Raheli, potelea mbali. Lakini nachoweza kuzungumza hapa na kuomba, tafadhali ondoa ng'ombe wote wa marakaraka, Ondoa ng'ombe wote wa marakaraka na madoadoa na mbuzi na kondoo na chochote, ondoa, peleka kilomita. Kama ni hapa, peleka eneo la mbali, kama upeleke Kenya na hapa Tanzania, pasiwe na kitu cha marakaraka wala madoadoa. Kwa hiyo Labani akafurahi, akabeba wale wanakondoo na wanang'ombe wenye mabaka mabaka na marakaraka, zile mbegu zote akabeba akapeleka Kenya. Alafu Yakobo akamwambia, from today wale watakaozaliwa na marakaraka na madoadoa ndio mshahara wangu. Labani akasema wote ni weusi, wote ni ng'ombe wekundu, wote hawa kondoo weusi, hawa weupe, hakuna hata doa hata moja, mpaka kuja kupatikana mbegu zije kutoka za marakaraka, atakaa hapa miaka 40. Subutu, nadhiri. Nguvu ya nadhiri iliingilia kwenye boma. Kila aliyezaliwa kuanzia siku hiyo, baada ya huo mkataba, ulikuwa ni wa marakaraka na madoadoa, au washindi wangempa vigelegele vya shangwe. Kwa nini? Nguvu ya nadhiri ilitaka kubadilisha anwani ya Yakobo. Maana Yakobo alimwambia Mungu, ukinibariki ukanisaidia, nitarudi tena katika mahali hapa, nami nitakujengea nyumba. Nachotaka kuzungumza ni ile emptiness na darkness ambayo Yakobo alitembea nayo katika lile jangwa, na akaenda kwenye nyumba ya Labani pasipokuwa na kitu. Ni nguvu gani iliyobadilisha mahali pasipokuwa na chembe chembe yoyote ya marakaraka na madoadoa? Mungu akamwambia Yakobo, weka fimbo ya mlozi mahali ambako ng'ombe na mbuzi na kondoo wanapokwenda kunywa maji, na jibadilishe ziwe za milia hizo fimbo. Watakapoangalia basi watakaozaliwa watazaliwa na marakaraka na madoadoa. Lakini kwa haraka hiyo sayansi inaweza isiingie kwenye masikio yako, lakini nadhiri itabadilisha yale mambo ambayo ni magumu. Acha Mungu apate kuonekana kwenye maisha yako. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie nguvu ya kuweka nadhiri. Waambie tena nguvu ya kuweka nadhiri. Biblia inasema ya kwamba Yakobo alipoenda katika hiyo nchi, alivuka mto wa Jordan akiwa hana kitu katika mkono wake, akiwa hana kitu katika maisha yake, alikuwa hana chochote, ameondoka akiwa empty, akiwa maskini, ana fimbo yake mikononi mwake tu. Lakini Biblia inasema ghafla alipofika nyumbani kwa Yakobo, kwa Laban, Mungu alimbariki katika wingi wa utajiri na heshima, kwa sababu ya nadhiri iliyokuwemo ndani yake. Na nguvu ya nadhiri ilimsukuma kutoka kwenye wakati mgumu mpaka wakati unaofaa, na Mungu akamkutanisha na zile baraka ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Biblia inasema akaanza safari ya kutoka katika nyumba ya Laban, na alipofika njiani akafika mahali ambako alipita, akakuta, mbona mimi nilipita hapa wakati huo huo nikiwa na shida, nikiwa na dhiki, nikiwa na mateso. Akafika pale akamwambia Mungu, sistahili jambo hili. Wewe Mungu, nilivuka mahali hapa na fimbo yangu mkononi tu, na sasa umenirudisha matuo mawili. Niliondoka nikiwa empty, leo umenirudisha, nina new address, nina matuo mawili, nina anwani mpya kwenye maisha yangu. Mabibi na mabwana, ninamaliza mahubiri yangu na mafundisho yangu jioni ya leo nikisema, acha Mungu akutoe mahali pagumu ambako umekaa kwa muda mrefu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia wote ambao mnanisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule Mungu aliyetembea na nadhiri ya Yakobo, acha aende pamoja na nadhiri ambayo unatembea nayo kwenye maisha yako. Sijui umekusudia kusema nini, sijui umekusudia kufanya nini, yale ambayo umekusudia kwenye moyo wako, nataka nikwambie Jehova atatenda na wewe utaona kwenye maisha yako. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Angalia sana, angalia sana, angalia sana. Fanya research na wamama walioko hapa na wababa mlioko hapa na wale wengine ambao mnanisikia. Angalia sana watoto mlio nao nyumbani, angalia sana, na hata ambao mna maendeleo makubwa kwenye maisha yenu, angalia sana. Kuna vitu ambavyo ulisema ukiwa very empty. Kuna watoto ambao wanasema, baba nikikua nitakununulia gari, baba nikikua, mama nitakujengea nyumba, mama nitakuwekea wafanyakazi. Nataka nikuambie, zilinde nadhiri za watoto wako. Kuna wengine anakuambia hivyo, anasema, hebu na wewe ulale huko. Usimwambie ah. Wewe inuka na sadaka, mwambie Mungu, na ilinda nadhiri ya huyo mtoto wangu. Mama, nitakuja kuwa profesa. Mama, nitakuja kuwa daktari. Mama, nitakuja kuwa lawyer, nitawatetea watu. Mama, nitakuja kuwa mchungaji. Sema mchungaji, hichi kizazi cha baba yako mlevi.
Mimi nilimwambiaga mama yangu, mama nitakuja. Mama yangu alikuwa anaishi kwenye kijumba cha shida cha udongo. Na nikiwa mdogo kabisa nikamwambia mama, nitakuja kukujengea nyumba nikikua. Akamwambia eh. Tena akaniambia kwa Kichaga, kile lema huyo nyio ilima damia. Lakini mpaka leo namwambiaga mama, unaona jinsi ambavyo nimekutoa? Akaniambia kwa kweli umenitoa vibaya mno mwanangu. Lakini nilikwambia mama. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Haleluya. Nita, manake nilipokuwa namwambia nitamjengea nyumba, nimevaa kikaptula maarufu enzi hizo huko kijijini kwetu kinaitwa mfumbadoki. Yaani ni kaptula inafungwa na kamba kama underskirt. Sasa ukiangalia mtoto huyo amevaa kaptula kama underskirt ndiye anakuambia. Na kuna siku nyingine naondoka nayo naenda kwenye kipigo, naenda huko tunapigana kwenye mitaa, narudi imepasuka kama sketi huku na huku. Kipigo nina maalama, nimeshapigwa au nimepiga watu huku. Alafu nafika namwambia mama, we nichomee ndizi, habari ya nyumba achana nayo. Nikikua tu nyumba na eh, Ramia kishariki kabikanu baba. Hii hapa kuna nyumba, ukae tena utulie, usinisumbue hapa. Hapa una adhabu. Kwa nini umeenda kupigana, umechana chana nguo na nguo zenyewe nazo ni za kutafuta kwa shida, halafu una bakora. Napigwa bakora nikamwambia, lakini mama nitakuja kukujengea nyumba. Kiukweli nilikuwa narudia several time, na kwa kweli nimejenga kinachoeleweka. Lakini several times nilikuwa nasema nitakuwa mchungaji, nitakuja kuwa mchungaji. Mama ananiambia babu yako anaitwa Asumani, huku hakujawahi kutokea hata mzee wa kanisa. Unatoka kwenye nyumba za Kiislamu unasema utakuja from where? Kuna nyumba mwanangu. Mama anaongea na mimi Kichaga cha Manasa, kore shichumi meku. Kore shichumishe kiukawa lisi chikunuko nyupo tena usieti. Lakini badala yake leo naenda siku nilikuwa na jubilee, wakaja maaskofu wawili pale pale nyumbani. Kaja Askofu Malasusa, kaja Askofu Shao, maaskofu wa dayosisi kubwa, wakaja pale nyumbani, wakafika pale, mama akawaona wanakuja kule kichumini. Nikamwambia mama, ulisema hichi kichumi sio cha wachungaji. Hawa wametoka wapi? Ambia kweli Mungu yupo. Mungu yupo. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga vigelegele vinavyoeleweka. Inua tena mkono wako, piga makofi. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nguvu ya nadhiri, waambie nguvu ya nadhiri, waambie nguvu ya nadhiri. Kwa hiyo ukisikia mtoto anasema kitu usimkatishe. Ukisikia sijui mtoto anakuambia nini, hata kama hakuna dalili, na pasipo dalili Mungu atafanya. Mungu anasema katika neno. Jehova anasema katika neno lake, nami nitakunyeshea baraka zangu, naam jilia kama mvua ya vuli. Mvua ya vuli haina mawingu wapendwa. Mvua ya vuli haikai kama ya masika. Ya masika ina dalili, ya vuli haina dalili. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii nasema Bwana akujilie kama mvua ya vuli. Bwana akujilie kama mvua ya vuli. Bwana akujilie. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Bwana akujilie kama mvua ya vuli, na iwe kwako kama mvua ya vuli. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe, pigie Jehova. Hallelujah. My time is over. Simama, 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 simama. Taendelea kesho asubuhi, taendelea na kesho jioni. Simama pale ulipo, nataka niombe kwa ajili yako. Pale mwisho tutakuwa tukihitimisha kwa nadhiri mbalimbali ambazo tumeziweka, lakini nakuomba sana, kama una mtoto wako amewahi kukuambia chochote, au wewe binafsi una mahali ulitamani kufika, nataka nikwambie kufika hapo utafika tu. Kufika utafika tu. Yaani usio kafikiria kurudia njiani. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako, nataka niombe kwa ajili yako. Na wakati ninapokuombea, kama una mtoto, mimi na mtoto wangu mmoja aliniambia, baba nitakujengea nyumba. Mimi nimejenga kijumba changu, yeye ananiambia hichi kijumba chako baba hiki. Tunakaa tu, nikimaliza masomo naenda kukujengea nyumba few kilometer, few meters kutoka baharini, na kuwekea wafanyakazi. Ukikohoa tu wafanyakazi wanakutafutia na kigari, utakuwa hutembei. No, nikamwambia baba, hebu sio siku hizo siku. Haleluya. Inua mkono wako juu, nataka niombe kwa ajili yako. Jehova Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nguvu ya nadhiri katika maisha ya watoto wako hawa. Asante kwa sababu wameweka nadhiri kwenye maisha yao. Mungu, ninajua kila mtu ana nadhiri ya kwake moyoni mwake, na kama Yakobo Akasema neno, akasimama akasema nita, na Jehova anwani yake ikabadilishwa. Na mimi ninasimama hivi leo, ninaachilia anwani, naachilia nadhiri ya Yakobo juu ya watu hawa. Badilisha maisha yao, yale mambo ambayo wamekusudia kufanya, kama ambavyo kila mara wanasema nita, wanasema nita, wanasema nita. Baba, weka hilo neno kwenye vinywa vyao, wape kutamka zaidi ya mara nyingi, kila mara, kila wakati, kila mahali. Watoto wao ambao wamewatamkia yale ambayo wametamka, wengine wamesimama wakisema nitakuwa na kituo cha television, nitakuwa na makampuni makubwa, nitakuwa na uwezo wa kujenga, nita, nita, nita. Baba, wamesema zaidi ya mara nyingi, lakini mioyo yao ina mashaka. Leo ninasimama kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa hayo mashaka kwa damu ya thamani. Mungu, ninaomba ukawajalie na hasa wakati ambapo nadhiri katika maisha yao, wakisema nitafanikiwa katika mambo haya na nitafanya haya na haya. Baba, ninaomba ukatimize upesi, ukahimize baraka zao, uwape neema, wakaziondoe na nadhiri zao kwa wakati wao. Asante, maana kuna nguvu kubwa nyuma ya nadhiri. E Bwana, ninasimama kinyume na roho la ufukara na jangwa na mateso ya kila namna na laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa majeshi, wabariki watoto wako, wafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani ikawanenee mema. Bwana, uwashike na mkono wako wenye nguvu, damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema. Baba, uwabariki watoto wetu, watoto wa watoto wako hawa ambao wameweka nadhiri ya mambo kadhaa, wametamka, akuinulie uso wake na kupa amani. Mungu akuinue, abadilishe anwani yako kwa sawasawa na nadhiri ulionayo moyoni mwako. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waliobarikiwa waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Basi naomba uketi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Naomba utoe sadaka yako. Toa sadaka maalum. Toa sadaka maalum ya kipekee ya nadhiri ambayo unasema Mungu nita, nita, nita. Na wale watoto ambao wametamka chochote kwenye familia yako, usidharau, endelea kuwaombea na kuwanenea hata katika sadaka unazotoa jioni ya leo. Na nyie praise team, fike mahali mseme tutakuwa waimbaji wa kimataifa. Lazima ufike mahali ujinenee kwa nadhiri na Mungu akupiganie. Haleluya. Basi karibuni praise team, na tunaposikia wakiimba amen. Wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka. Karibuni kutoa sadaka wakati praise team wakiwa wanaimba. Na watakia baraka za Bwana. Kesho tusikose kufika pale mlangoni, pana zile kadi. Kuna kadi ya milioni, kuna kadi ya 500,000, kuna kadi ya 200,000, kuna kadi ya 100,000, kuna kadi ya 50,000. Naomba tafadhali upite pale upate nakala ya kadi yako. Mungu akubariki, nenda ukauone mkono wa Bwana. Weka nadhiri, Mungu asimame nyuma ya hiyo nadhiri.
Amen. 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 Hallelujah.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're